Ameenda sehemu Azam, ameenda sehemu Simba, ila Yanga hawapo. Hata kama ni mashindano ya ligi kuu, jua yamepoteza ladha. Nyewe wote ni mashahidi, kamera zenu zote ziko hapa, mic zenu zote ziko hapa. Kwa nini zijaenda Zanzibar? Na mimi nawapongeza TFF wenyewe kwa kuchukua maamuzi ya kuwapeleka Simba na Azam. Haijalishi Yanga tuliomba kutoshiriki au tulishiriki, lakini tunashukuru kwa sababu viwanjani tena hakuna sungusungu. Hii mechi ingekuwa ni ya Simba au ingekuwa na Simba anaitaka, japokuwa tunacheza Yanga, ungeona hapa wanavyotukana. Lakini mechi imeisha, tumezulumiwa goli, tumecheza kwenye shamba la mpunga, lakini hamna shabiki yote anayelalamika, anayetoa matusi. Kwa sababu gani? Vibaka, sungusungu wote wameenda Zanzibar.
Kaka, mmezulumiwa goli?
Tumezulumiwa goli, kwani hujaliona ndugu yangu? Simlaumu pia Elisasi kwa sababu alitakiwa kusaidiwa na linesman wa pembeni, lakini yule mama ameamua kumute kumeza mamlaka yake. Ndio hivyo
Ule mpira uligonga mwamba lakini.
wewe ndio unaona umegonga mwamba. Sisi wenye macho yetu ya nyama haya, sisi tumeona mpira umeingia, ni goli halali ambalo na sijui ni kwa nini, sijui ni Yanga wanataka tuone mpira unagusa nyavu. La Mamelodi wamekataa. La Maafande wamekataa. Kwani wana shida na nini hawa watu jamani na magoli yetu? Wanataka mpaka tutoboe nyavu ndo wakubali kwamba Yanga tumefunga magoli au shida nini? Hii tunaachia homework bodi ya ligi, TFF na wenyeji wa timu. Mimi katika vitu ambavyo naomba JKT washuke tusije kwenye hichi kiwanja. Wasiposhuka wabadilishiwe kiwanja. Na hatutaki kusikia uwanja umefungiwa baada ya Yanga kucheza. Waje na wapinzani wengine wacheze, wacheze, wacheze. Mechi ni kiwanja ambacho Zai hakina ubora wa kucheza hata ligi ya wanawake. Sio ligi ya wanawake. Hata yale mashindano ya kina Mzize ya under 20 waliokuwa wanacheza hayana huu uwanja huna kigezo kucheza. Otherwise kama utaubadilisha kuwa uwanja wa tennis, lakini kwenye mazingira mengine huu uwanja haufai, ni uwanja ambao wa ovyo, si nimekwambia ni uwanja wa ovyo.
Mnarudi Chamazi na Coastal Union.
Sasa tumetoka kucheza na wanajeshi wa JKT Tanzania waliochanganyika na JWTZ na Kuruti mpaka leo silikuwa unaona uwanjani. Mechi ya Coast ni ngumu sana kuliko hata hii ya leo tulioangusha alama. Coast tunacheza na bodi ya ligi, tunacheza na TFF, tunacheza na Coast wenyewe ambao ni Simba. Bodi ya ligi pale mwenyekiti wake Maguto Steven ni Simba. TFF rais wake ni Simba. Kila mtu ni Simba. Kwa nadhani tunaenda kucheza na Simba na washirika wake. Tunajiandaa kwenda kuchukua alama zote tatu muhimu. Hatuangushi alama michezo miwili mfululizo. Huu wa leo imebaki story, tushaangusha alama. Mechi zinazokuja alama ni za kwetu mpaka ubingwa. Yaani hapa hatuangushi hata moja mpaka ubingwa. Shukrani sana.